Yes bwana, leo ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE na tunazungumza mambo mengi sana. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo Yanga ashatangulia, wameenda visiwani Zanzibar kule bwana. Nilikuwa nasikia bwana kuna mzee mmoja hivi aliye trend juzi kati hao. Huyo mzee Magoma asema hii mechi iwe isiwe, lazima Mwarabu afe pale Zanzibar.
Fahari ya kila Mtanzania nchi hii ni kuona wawakilishi wetu katika mashindano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa ambako ndio mashindano magumu zaidi, ni kuona Young Africans inapata matokeo chanya, hasa kwenye mechi ya kwanza hii ya Al Ahly. Unaelewa? Maana mechi inayofuata nyingine si Simba na Esperance. Wote wanatamani kuona kwamba timu zinafanya vizuri. Unaelewa vizuri? Mimi mwenyewe naombea Simba ifanye vizuri na Esperance, kwa sababu itakuwa ni aibu wewe unagawa utamu tu, unagawa utamu uchoke, haiwezekani. Hili jambo mimi linaniuma. Unaelewa vizuri? Hili jambo linaniuma. Utamu umekwenda mpaka Tunisia, nyewe mnaangalia tu. Haiwezekani. Umeelewa vizuri? Mangungu utamu umefika Tunisia, upo. Haiwezekani. Kwa Watanzania wengi wanatamani kuona timu zao zikifanya vizuri. Na mimi naamini kuna kitu kinakwenda kufanyika weekend hii katika timu zetu. Naiombea Yanga, naiombea Simba, naiombea Singida, naiombea Azam FC ipate matokeo chanya. Simba ifute hii ugawa utamu. Kumbuka imegawa utamu mara tatu. Sukari guru, yani mara tatu. Haiwezekani.
Pointi 9 amesema.
Magoli vipi magoli? Magoli alisema mwaka huu Simba ni balaa, balaa ndo hili. Magoli, wana Simba wanakuangalia. Hili ndo balaa ambalo umesema. Ya, hili ndo balaa.
Ndio maana wakafanya nani changes kwenye dirisha dogo hili.
Sambamba na hayo, wana Simba wanajua wachezaji ambao wamewaona. Sikiliza. She, yani Simba unajua ingefanyaje? Yaani leo dirisha dogo hizi, mna bosi ana maokoto. Mnaangalia naye mwenye quality ambaye mmemwona baada ya kukutana naye. Yaani watu waone kabisa, oya, Simba ameenda kumnyofua mtu mwanangu pale Azam. Kwa maana, si ndio? Wamemnyofua Fei. Yaani watu waone kabisa, oya, Simba ameenda kumnyofua Pacome Zouzoua. Simba ameenda kumnyofoa, kwenda kumnyofoa Lamine Camara Berkane huko hadi aongeze nguvu. Si ndio size zenu? Tukitoa mifano ya timu ambazo ziko mbele huko, mnasema unajua wale sio level zetu. Mbona mnashiriki nao mashindano? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba wanapaswa kubadilika. Simba imegaa sana utamu
Wana mchezo dhidi ya Mashujaa, unaweza kuwa kipimo bora kuelekea mchezo wao na Esperance.
sana. Bado kwa madaraja ambayo tuko nayo ni ngumu kusema eti nini Mashujaa wanakwenda kutoa kitu kule.
Mashujaa.
Mashujaa imefungwa 6 na Yanga, Yanga imeenda kufungwa na Al Ahly. Maana yake nini? Intensity ni tofauti mbingu na ardhi. Unaelewa vizuri? Ni tofauti mbingu na ardhi. Kwa maana yake nini? Wanapaswa kubadilika. Yaani Simba mechi ya Esperance ni do or die. Unaelewa? Lakini Simba sipoangalia watagawa utamu tena hapa hapa tena kwa Mkapa.
Lakini inaweza ikawa ni mechi ambayo inaweza ikawarudisha pengine wakipata ushindi kwenye morali.
Sikiliza. Mashujaa ni level ndogo sana kwa Simba. Unaelewa? Yaani Mashujaa mimi kwenye mechi yao Mashujaa na Simba, Simba naipa 40% kushinda.
Mchezo wa kesho
Mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa.
dhidi ya Mashujaa. 40 kama kidogo kwa level ya Simba.
Labda ibadilike. Lakini kama itacheza kama Mtibwa 40.
Ina maana 40 sasa Mashujaa mapa nyingi 60.
Sijatoa mimi, sijatoa kwa Mashujaa 60. Sijaizungumzia Mashujaa. Mashujaa kushinda kwa Simba ni ngumu. Ndio maana kwa Simba kwenye 100% za ushindi dhidi ya Mashujaa ninaipa 40%, na hiyo ninasema kushinda. Sawa? Kama wachezaji watabadilika. Sawa? Sasa hivi propaganda zote zimekufa. Simba inapoweza Afrika, Simba ya ligi kuu na ya kimataifa vitu viwili tofauti. Mnaona uongo huu? Njia ya muongo ni fupi. Haya.
Wewe ulisema Simba ikienda kimataifa inakuwa ni nyingine kabisa. Hii imekuwaje? Imekuwa nyeusi.
Hapo vizuri tu kwenye form.
Sikiliza. Ndo haya haya shehe. Unaelewa vizuri? Ndo haya haya.
Sasa ni form tu, haiko bomba.
Fomu ya nini?
Kwenye Simba inapitia kwenye wakati ambao hauko sawa.
Nani kakwambia?
Mambo yanaonekana kabisa.
Kama yapi?
Wachezaji ambao wanasajili, project inakuwa sio.
Maanake timu kama inaacha wachezaji maanake na walipa, na inasajili wachezaji maanake na hela. Simba amekuwa anateseka.
Kwa Simba iteseki.
Ni maisha ya kawaida kwenye mpira. Ni maisha ya kawaida kwenye mpira. Watakuwa kuwa na moyo wa uvumilivu na kujiongeza. Kwa nini wana hela alafu Yanga wana hela wanawazidi? Ndio jambo la msingi sana.
Kuna chuma kipya kimeshushwa pale AMBOKILE, umekiona?
Tena nani huyo?
Ingia kwenye peji ya Simba, jina lake
Huyu Aura. Huyu ni mchezaji ambaye alicheza miaka ya nyuma ASEC Mimosas, Stellenbosch huko, lakini nadhani tumpe muda. Sitaki kumaliza maneno, tumpe muda.
Kuna picha zina trend, alikuwa na Pacome bwana.
Kwani kuwa na Pacome tatizo? Hapana, sio tatizo. Kwani kuwa na Pacome nini? Njoo fanye vitu vya Pacome kama unaweza. Unaelewa? Kwa hiyo kuwa na Pacome, kucheza timu moja na Pacome ASEC Mimosas miaka hiyo sio story, ni uhuni tu.
Kwamba hii project yao ilikuwa ya mafundi kipindi hiko.
Sawa, na wewe si fundi, lete mambo. Lete mambo, wala hakuna shida. She, mpira sio mdomoni, mpira kwenye pichi.
Maana watu wanaamini ile ASEC ya kina Pacome, wakina Yao, Stephane Aziz Ki, kwa kila mtu fundi mule.
Sawa, kwani wewe kuchukua ubingwa wa Afrika? Ilichukua ubingwa wa Afrika. Waache propaganda hizi. Waache propaganda hizi.
Ila ilikuwa na wachezaji bora.
Sikiliza. Mimi ushauri wangu, Simba waache kutumia watu kutengeneza propaganda. Wanaendelea kuididimiza timu yao. Wanapaswa kuwaambia watu ukweli au kuwafuata watu ambao wanawasemea ukweli. Lakini mtu aeneze propaganda unampa payroll, ndo haya hapa. Narudia, Simba sio timu ya influencer 15. Simba ni timu ya wapenzi na washabiki. Simba haina wanachama. Kwa sababu mwenyekiti aliahidi kwamba kadi za wanachama zitatoka tarehe 5, hakuna. Maanake hiyo ni timu ya wapenzi na washabiki. Sasa kuna kundi la influencer wapatao 15. Wale ndio ambao wanahusika kufifisha mambo ya msingi kwenye klabu yao. Nilitumai kuona wanasimba kuja na mjadala. Sawa, sio kuleta fujo, kuja na mjadala. Mwenyekiti, ulitupromise kadi zetu. Hiyo Simba ni ya kwetu. Unaelewa vizuri? Wana Yanga mpaka wanadai kadi zao. Na Yanga mpaka wameweka masharti. Sawa, mwanachama ambaye halipii kadi miezi 3 sio miezi 4, tunamnyoa, wewe sio mwanachama. Wewe ishia kidedea kazi zako nyumbani kwako huko. Lakini leo wana Simba kadi hajapata, unakwenda mwezi wa pili huu, wamekaa kimya. Kwa hiyo nataka kuniambia hata kama kuna mechi nyingine hutaki kufikiria mambo mengine ya taasisi. Sio kweli. Unaelewa vizuri? Kwamba mko busy na mashindano, sio kweli. Wanapaswa kubadilika. Mimi nilitumai wale watu 15 wanapushi mambo ya msingi. Hawa hawa walikuwa wanahusika kumtukana Mangungu hawa, kipenzi cha wanasimba. Hawa hawa influencer 15 hawa walikuwa wanamtukana sana Mangungu sana, na walienda mbali wakasema Mangungu ajifunze kwa engineer, wakanifuata mimi. Mimi sina timu, huwezi ngoja kushona. Unaelewa? Mwisho wa siku leo hawa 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 wasema Mangungu hana deni. Mangungu ni mtu makini. Sawa, leteni majibu kivipi? Kama kuna umakini kwenye taasisi yenu, mna kadi za wanachama? Hamna. Sasa maana yake nini? Yanga bingwa.
Sasa neno lolote la mwisho chuma cha Mjerumani.
Yanga bingwa she, neno gani Yanga?
Yanga bingwa.
Sasa kumbe ni she, hivyo Yanga ashakuzidi pointi ngapi hapo?
Kama tajiri. Nyingi sana. Sasa hivi ana 22.
Sasa wewe utamfikia huyo mtu? Michezo 8, ona michezo 6 sawa, shinda huo wa 7 unaokuja. Bado kuna gap liko mbele kule. Kuna gap kule mbele. Na naona Simba isipokuwa makini mbele ya Yanga inaweza ikaangusha alama 4 au 6 zote.
Isipokuwa makini. Mimi naipongeza sana Simba kuwa na moyo wa upendo, kuwa na moyo wa unyenyekevu. Simba ikasema sihitaji unafiki, quality yangu mimi ndogo. Young Africans ninakukabidhi ubingwa mara 4 mfululizo na unifunge mara 6 mfululizo. We ni mtu makini sana, una viongozi makini sana. Simba kafungwa mara 6. Simba ikutaka unafiki. Unaelewa vizuri? Na inakoelekea ni kuwa mwanachama halali wa kupata kadi za wanachama Young Africans. Ni swala la muda.
Sasa mimi nikushukuru sana Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani.
Nashukuru pia.
Tumezungumza vitu vingi sana na chuma cha Mjerumani. Maoni yako tuachie hapo chini kwa yale yote ambayo tumeyazungumza. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon ambao wanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Karibu sana upate huduma bora, huduma kubwa kabisa kwa bei nafuu, affordable. Na ukifika katika saluni zetu kuna mabango kabisa pale juu yanajieleza kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania kwa mitindo yote ya nywele kwa wakaka, wadada pale. Na pia kuna huduma nyingine nyingi sana kama wale ambao wanapenda kuzingatia engo, utapaka black, wanaopenda fashion tofauti za nywele zao kama bleach, ambao wanaweka purple, lakini pia wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao wanafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure, facial, steamer zote zinafanyika pale. Tembelea matawi yetu ambao yanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuko Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tuko Mikwambe pale Maliasili na Tuangoma pale kwa Sako. Instagram tunapatikana @officialjrmtita_unisex. Kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.